Karibu sana.
Asante sana.
Hebu ngoja kwanza, huyu kwao hawanijui tokea tumeingia naye ndani. Bahati mbaya akateleza, akapiga kichwa chini, akapoteza uhai. Mimi nitajibu nini? Kwanza nitapaniki, nitamshika. Maanake hata serikali ikija kuchunguza itagundua tayari mhusika ni mimi, maana fingerprint watazipata. Njia pekee ya kujiokoa itakuwa ni kwenda kujisalimisha kwa wazazi wake, lakini na imani hawatanielewa kwa sababu sijawahi kujitambulisha toka nimeanza mahusiano nao.
Mtoto wangu yuko hai, namtaka mtoto wangu, namtaka mtoto wangu. We kijana, sikujui na sikutambui.
Bro, baba yetu amekufa, ametuacha wawili. Mdogo wangu asiporudi na kula nyama mbichi. Mdogo wangu arudi.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mwisho nitaiva kwenye mikono ya serikali.
Afande, mimi sijaua afande. Haki ya Mungu, shahidi yangu Mungu, mimi sijaua afande.
Huo ushahidi utaenda kuutoa mahakamani huo.
Afande ni yeye mwenyewe.
Siwezi nikakuelewa, siwezi.
Fikiri kabla ya kutenda.
Family lie kuliko kuongozwa na hisia. Bora niongozwe na busara kuweza kuilinda kesho yangu. Unanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Kwa kuwa mwenyewe umesema unanipenda, basi mimi nakuomba kitu kimoja. Hii zoezi tuliokuwa tunaenda kulifanya, naomba tulisitishe mpaka pale nitakapojitambulisha kwa wazazi wako. Naomba tuende nikusindikize nyumbani kwenu.
Hatua moja mbaya inaweza haribu kesho. Fikiri kabla ya kutenda, dunia inaangalia. Makosa ya haraka wacha kovu moyoni daima. Fikiri kabla ya kutenda, tamaa ikwache.